Una kilomolomo, yani kilopolopo. Unapinga kile anachokipanga yeye, anakuchukua anakuleta huko, anakulambisha asali. Ukishalamba asali shehe, lazima utatafuta nyuki walipo, utawafanya nyuki rafiki zako, ingawa nyuki wana uwezo wa kukutoa wewe vinundu. Ndio anachokifanya mwekezaji wetu. Kwa hiyo system anayotumia ni divide and rule system. Ngoja niwakumbushe, nyinyi wengi hapa mmesoma, si mna degree degree, mna diploma diploma za waandishi wa habari. History ndio sehemu yenu, si ndio? Mwingereza alikuwa kuna system mbili of ruling. Kuna direct na indirect system. Si ndio? Direct ina maana mzungu mwenyewe anafika katika eneo, analitawala lile eneo kwa kutumia watu wake. Ndio tunapata settler colony hapa. Wazungu wenyewe kila each and everything, ukija kwenye majeshi, ukija kwenye serikali, kila sehemu wanakaa wenyewe wazungu wanaendesha serikali yako. Lakini indirect system, indirect anatumia puppets, African puppets au African leader au African chiefs katika kufanya nini? Kutawala lile eneo on behalf of nini? Of them. Kipindi hicho Mwingereza anaweza akaja, anakuja anapita katika field of work, mfano shambani, anakuta Waafrika wanalimalima pale. Akifika pale, Waafrika wakishaona wazungu wanakuja, wanalima kwa kutumia nguvu kubwa, wanamwaga jasho lao. Mzungu anaambia pole pole, fanyeni kazi taratibu taratibu, anawaambia wale Waafrika. Alafu anatoka anaenda nyumbani kwa chifu. Akifika kwa chifu anamwambia chifu, wafanyakazi wako kule hawafanyi kazi, wanalegalega. Chifu anatoka mbio, anawafuata wafanyakazi wake, nyinyi hamlimi, hamfanyi kazi, mnanigombanisha na nani? Na bosi wangu. Wewe sasa ndo vaa joo la wale wa Afrika pale. Mwenye shamba amekuja amekwambia fanya kazi polepole, alafu anakuja kiongozi wako, chifu wako anakwambia nyinyi hamfanyi kazi. Hivi hebu wewe vaa joo la yule mtu pale, utamchukuliaje yule chifu wako? Utamwona mbaya, si ndio? Mzungu akakwambia lima polepole, wewe unakuja unaambia watu walime kwa nguvu. Tafsiri yake chifu ni mbaya. Kwa nini wazungu Waingereza walikuwa wanatumia hii system? Ili kuwagombanisha Waafrika na viongozi wao. Ndio system wanaotumia nini mwekezaji wetu. Ndio maana leo anawatoa huku kwenye upande wa Simba anawaleta huku kwake. Tafsiri yake anajua hawa kama wako 20 au wako 10, nikichukua watatu au wanne nikiwaleta huku, hawa waliobakia lazima watawachukia hawa. Ni sawasawa na baba mwenye familia ya watoto watano. Katika watoto watano unateua mmoja au wawili, unawasomesha shule za hizi senti senti za kulipia. Wale waliobaki wanaenda nini? Shule za kata. Wewe unafikiria unajenga familia ya aina gani hapo? Lazima hawa walioenda shule za kata watawachukia wenzao waliopata elimu bora. Ndicho anachokifanya nani? Mwekezaji wetu.